Ukiwa na roho ya ufanisi unaweza fanya biashara yoyote.
Amen.
Mimi kama pastor napenda aliye na vision.
Amen.
Nani aliniambia mtatamani barabara niweke barabara? Si ni vision hiyo?
Enyewe.
Nani aliniambia kwamba hawa watu watahitaji mahali pa kunywa chai niweke hotel pale? Si ni vision?
Eh.
Nani aliniambia niweke mahali pa kupata hata soda? Si ni vision?
Yeah.
Nani aliniambia watahitaji M-Pesa hapa? Si ni maono hiyo?
Enyewe.
Na duka ni maono.
Eh.
Nani aliniambia nikiweka church hapa nijitayarishe kuweka shule? Si ni maono?
Ni maono.
Nani alinifundisha hawa wazee niwabariki kila mwaka? Si ni maono hiyo?
Ni maenyewe.
Hawa watu kufika kwa umri wao sio rahisi, na idai kwa hiyo njia ni maono yangu.
Amen.
Na kila mwaka nitaifanya.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Kuna vitu zitakuja kama maono, na kama mtu anatumia pombe na anapenda wanawake, usherati, maono yako kama hayo haiwezi fanya kazi, yanakufa.
Amen.
Yeyote aliye na roho ya ufanisi, mwanangu, usikwamie hapa, panua mpaka, panua mpaka.
Nakubali.
Ukiwa na wholesale, weka duka una supply.
Amen.
Hii duka ina supply hoteli yako, hoteli yako ina supply pale.
Amen.
Kuna vitu za mahali pa kupika chips na soda zinatoka kwa wholesale, zinatoka kwa duka, zinauzwa pale pa chips. Yani unapanua mpaka.
Nimeelewa.
Pale kando kuna makaa na gas unauza.
Nimeshika pastor.
Anayetoka kwa duka na ngano na unga anapata gas pale, anapata makaa ya jiko, anapata salad pale napimwa kwa jua. Wataka niseme namna gani? Si ubarikiwe hapa.
Amina, nimechukua pastor hiyo roho.